Kiboko ya Wachawi ni moja ya nabii ambaye alijizolea umaarufu mkubwa kweli kweli kutoka hapa nchini Tanzania, ambaye alikuwa na kanisa lake Buza jijini Dar es Salaam. Lakini serikali ya nchi ya Tanzania ilimfukuza nchini Tanzania na kumwambia arudi kwao nchini Kongo kutokana na kile ambacho kinasemekana Kiboko ya Wachawi ni tapeli. Sasa basi, katika video hii tunakwenda kuangaza picha ambayo imezagaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonesha mwanamuziki wa Injili Martha Mwaipaja akiwa na Kiboko ya Wachawi, tena Kiboko ya Wachawi akimwagia hela Martha Mwaipaja. Hakika watu wengi wameweza kucomment na kuchukizwa na kitendo cha Martha Mwaipaja kuwa na ukaribu na Kiboko ya Wachawi. Lakini pia tutakwenda kuangaza jinsi ambavyo Kiboko ya Wachawi alitaka kumtapeli mwandishi wa habari, na mwandishi huyo wa habari ambaye alimpigia simu Kiboko ya Wachawi alijifanya kama ni mgonjwa ili agundue kwamba jamani kweli anasaidia ama ni tapeli, na hapo wakagundua ya kwamba jamani tapeli. Utafahamu ndani ya video hii na utasikia jinsi ambavyo Kiboko ya Wachawi alivyotaka kumtapeli mwandishi wa habari na kusema ya kwamba asipompa hizo fedha atapoteza maisha. Yote hayo utayapata ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, katika mtandao wa X kuna mwanadada aitwaye Labela Mafia ameposti picha ya Martha Mwaipaja akiwa na Kiboko ya Wachawi na kuandika maneno haya, mimi nayanukuu: pichani ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Martha Mwaipaja akinyenyekea kwa baba wa kiroho Nabii Kiboko ya Wachawi alipotembelea kwenye kanisa lake Buza jijini Dar es Salaam na kumwagiwa mamilioni ya pesa. Mwisho wa kunukuu. Hakika mwanadada huyu Labela Mafia ambaye ameposti picha hii na kuandika maneno hayo yameleta gumzo kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wakristo wengi wamemshushia matusi mazito mazito Martha Mwaipaja kutokana na kuonekana akiwa na huyu mwamba Kiboko ya Wachawi ambaye kwa sasa yupo nchini Tanzania, yupo nchini kwao Kongo, kutokana na kufukuzwa na serikali ya Tanzania ya kwamba ni tapeli. Hivyo basi, katika comment ya picha hiyo kuna mtu anajiita Ginimbi kaandika maneno haya, mimi na nukuu, anamnyenyekea Kiboko ya Wachawi au ananyenyekea hizo hela anazomwagiwa, akaweka na alama ya kuuliza. Jamaa huyu anasema kwamba anamnyenyekea Kiboko ya Wachawi ama alikuwa akinyenyekea hizo fedha ambazo anamwagiwa. Lakini huyu mwingine kaandika kwamba unanyenyekea mchungaji ila ndoa yako inakushinda. Da, hayo ni maneno ambayo ameandika jamaa huyu kwamba Martha Mwaipaja alimnyenyekea mchungaji huyo ambaye anafahamika kwa jina la Kiboko ya Wachawi, lakini katika suala zima la ndoa yake yalimshinda. Inasemekana ya kwamba Martha Mwaipaja aliachika katika ndoa yake kutokana na usaliti mkubwa uliotokea katika ndoa yake, kwamba mume wake alimsaliti na ndiyo sababu ya Martha Mwaipaja kuachika katika ndoa yake. Haya bwana, huyu mwingine kaandika kwamba ha ha ha, ndio ujue hawana huyo Roho Mtakatifu, hao sijui akina Martha wote waongo tu. Angekuwa na huyo Roho Mtakatifu wa kumuongoza kwenye kweli na haki, asingekanyaga hiyo madhabahu ya kichawi. Mwisho wa kunukuu. Huyu anasema ya kwamba Martha Mwaipaja hana Roho Mtakatifu. Kama angekuwa naye Roho Mtakatifu, roho huyo huyo Mtakatifu asingemuongoza Martha Mwaipaja kukanyaga katika madhabahu ya kichawi ya kwake huyu mwamba Kiboko ya Wachawi. Haya bwana, huyu mwingine kaandika kwamba huyo mama naye anazingua. Hakika Wakristo wengi wameweza kumshambulia Martha Mwaipaja mara baada ya kuonekana katika picha hii akiwa na Kiboko ya Wachawi, na picha hii ilipigwa mwanzoni kabisa mwa mwaka huu, lakini watu wamekuja kuiposti katika mtandao wa Twitter mwezi huu kutokana na tukio la Kiboko ya Wachawi kufukuzwa nchini Tanzania. Haya bwana, nilikuahidi ya kwamba tutakwenda kuangaza utapeli ambao Kiboko ya Wachawi alitaka kumfanyia mwandishi wa Mwananchi, na tena mwandishi huyo pia alikuwa akimtesti Kiboko ya Wachawi kama anaweza kutibu, lakini pia kama siyo tapeli. Lakini mwisho wa siku mwandishi aligundua kwamba Kiboko ya Wachawi ni tapeli. Iko hivi, mwandishi wa habari wa Mwananchi alijifanya yeye ni mtu ambaye anaumwa kweli kweli, na akampigia simu Kiboko ya Wachawi ili apate matibabu pamoja na maombi. Lakini mwisho wa siku kilichomkuta alishangaa kweli kweli. Ikumbukwe tu kwamba mwandishi huyo alijifanya anaumwa wala alikuwa haumwi, lakini majibu aliyoyapata kutoka kwa Kiboko ya Wachawi, embu msikie hapa.
Ndiyo baba.
Si nimekosa, nimejuaje? Mungu ananiambia wazi unakufa, haifiki masaa 24.
Baba. Baba nisaidie.
Utapata milioni 10 nikusaidie? Unaweza pata milioni 10 ya haraka nikuokoe, unyanyuke hapo ulipo sasa hivi umepona.
Baba, sasa hivi mpaka niwaambie wanangu.
Haraka haraka, ikipita masaa 24 utakufa. Sasa kile kitu nimeanza kukiona tena kinatembea kuanzia tumboni kwako upande wa kushoto, kinapanda hadi kwenye mbavu hadi kwenye koo. Kikifika tena kwenye koo umekufa.
Baba, nitaambia wanangu.
Achake yenye kitu cheusi.
Baba.
Kuna kitu cheusi umekiacha pale. Haya, fanya haraka unirudie na majibu.
Baba.
Kuna kitu cheusi. Fanya haraka unijibu.
Sawa baba.
Hiyo kazi inabidi ifanyike haraka ndani ya masaa 2 haya.
Sawa baba.
Dakika chache baadaye mwandishi huyo alimpigia simu tena Kiboko ya Wachawi kumweleza amepata shilingi 300,000 baada ya milioni 10 badala ya shilingi milioni 10, lakini kiongozi huyo aligoma akisema kazi ya kuutibu ugonjwa huo ni ngumu na kiasi hicho cha fedha hakitoshi.
Baba, nimejitahidi, nimeongea na wanangu. Nimepata 300,000 tu baba wangu. 300,000.
Hapana, haiwezi kusaidia chochote.
Haiwezi kunisaidia baba, nisaidie baba, naumwa.
Naam, umeweza kusikiliza vizuri kweli kweli. Mwandishi huyu alijifanya anaumwa ili apate kweli kuhusiana na Kiboko ya Wachawi ni tapeli ama sio tapeli. Na hapo umeweza kusikia maneno yake ya kwamba anahitaji milioni 10 ili aweze kumtibia mwandishi huyo. Ikumbuke tu ya kwamba mwandishi amesema ya kwamba yeye ana milioni 3, lakini Kiboko ya Wachawi akamtishia na kusema kwamba pengine asipotoa hiyo fedha basi atafariki dunia. Yeye ana maono hayo. Na hapo ni kwamba Kiboko ya Wachawi alikuwa akiongea na mwandishi huyu akiwa tayari nchini kwa Kongo mara baada ya kufukuzwa nchini Tanzania kutokana na kufanya ibada ambazo hazieleweki na utapeli wake wa namna hii. Hakika Kiboko ya Wachawi ameshtusha watu wengi kweli kweli, na klipu hii imezagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikidhihirisha na ikifafanua kwamba Kiboko ya Wachawi ni tapeli wala hakuwa na nguvu yoyote ya kutoka kwa Mungu, kitu ambacho watu wengi wameamini. Ikumbuke tu kwamba Kiboko ya Wachawi alikuwa na kanisa lake Buza, na mara baada ya serikali ya Tanzania kumfukuza alirejea nchini kwa Kongo, na katika video mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii hata mke wake na Kiboko ya Wachawi aliomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea. Inaonyesha kabisa Kiboko ya Wachawi alikuwa ni tapeli.